Dada, mimi hapa nakuomba msamaha. Kwa kweli kama mdogo sikufanya vile ilikuwa inafaa. Ulinitumia pesa ya kufanya matumizi nyumbani, kufanya mabadiliko. Ila sijui niseme nini, lakini sikufanya, pesa nikatumia ovyo. Mimi nataka tu nisamee, naomba tu unisamee kutoka moyoni kama inawezekana. Na pia kwa boyfriend yako mimi naomba unisamee. Haikuwa kwa hiari yangu. Mimi sijui ilienda aje. Dada, mimi hapa nakuomba msamaha. Kwa kweli kama mdogo sikufanya vile ilikuwa inafaa. Ulinitumia pesa ya kufanya matumizi nyumbani, kufanya mabadiliko. Ila sijui niseme nini, lakini sikufanya, pesa nikatumia ovyo. Mimi nataka tu nisamee, naomba tu unisamee kutoka moyoni kama inawezekana. Na pia kwa boyfriend yako mimi naomba unisamee. Haikuwa kwa hiari yangu. Mimi sijui ilienda aje.
Ah! Anaitwanga nana true love. Yes, mapenzi ya kweli. Unaonaje mapenzi? Si hata sina tubebana bebane.
Haki.
Wow.
Hiyo ni kali.
Now this is what we call the love of the day. The true love. Yenye kula watu wanapendana ukweli, si ndio?
Hata mimi
Nimefurahi sana kukuona leo.
tulifika hapo mapema tukiwa na babe, tukiwa na sister yako.
Mbona unamuita babe?
Babe. Sasa naweza muita babe na uko hapa surely.
Hapana, mbona unamuita babe? Hapana, sio hivyo.
Kwa hiyo
Mbona unaita sistangu babe?
Kwani
sijamuita babe.
Head over heels for that someone. Head for the hills for nothing, nothing. Running scared, screaming at the top of my lungs in my many minds.
Lokoboko, Maasai Lenana. Unajua hey, hii jina ya mtu mkumbavu jamani, sijui mlitoa pande gani. Anyway, leo tena tuko pande hii na sijasonga. Imebidi tufanye namna gani? Tufanye venye daktari amesema, na daktari alikuwa anataka kukimbia sehemu kidogo, lakini nikamwambia tulis, sababu tulikuwa tumengoja Linda. Pia kuna maneno ambayo Linda alikuwa anataka kuzungumza na dokta, na nikasema okay, there is no problem. Mimi nikasema tukasubiri Linda amefika pande hii. Na the other thing ni kwamba jamani, if you are this your first time to join and Maasai Lokoboko channel, make sure that you subscribe my channel, leave the comment. Unajua mimi napendanga sana vile mnaacha pale comment unasema Masai namna gani, tufanye hivi fanye hivi basi. Na sababu nyinyi ndio mnafanya, sababu mimi siwezi nikapost video pale nenda nijiwatch. Nyinyi ndio mafans wangu, mnanisupport, mnawatch video zangu jamani. Yani ni vile yani mafans wangu kuna wale kutananga nao, lakini kuna wenye sijai kutana nao one on one, lakini mimi nawashukuru sana kwa ile support mnanipatia. Endelea kunisubscribe na pale jamani, hata nikifikisha hata 20,000 subscribers nitashukuru sana. Anyway, mnavyotazama leo niko na Linda, niko na daktari na niko na Mwende. Na tulikuwa tumesubiri Linda afike na ameshafika, kwa bahati nzuri amefika pande hii. So tunataka tuone kwamba ako na jambo gani na ametupangia nini leo. Linda, salama sana. Daktari, habari ya leo?
Masai, nashukuru.
Nane Mwende, uko mbali lakini
Uko chonjo lakini.
Ah, poa poa.
pokea salamu kwa umbali. Ya, Linda, habari ya leo?
Mzuri, uko aje?
Niko salama sana.
Na pia mimi niko salama nashukuru.
Wewe nakwambia nimekumiss. Nataka leo nikudunge hata kama nikihug ushtuke ukitambaa.
Ndio mimi sasa nimefika.
Yeah, nashukuru sana. Tulikuwa hapa na dadako tukazungumza mambo moja mbili na yani leo ako na a lot of joy. Amesema kwamba hela zimerudi. Hata unajua mimi nilikuwa nashangaa jana, nashangaa M-Pesa yangu nasoma 5000. Kuangalia you are received 5000 from Linda Mutheu. Nikafurahi sana. Yaani amesema kumbe hii siku alinipromise atanidunga ka kitu.
Ilisoma Mwende.
Sasa unajua nyinyi sasa majina inachanganya.
Hiyo
Sasa mimi yeah,
Ilisoma Linda ama ilisoma Mwende?
ele
majina ya Ukambani inachanganya.
iko na michanganyiko sana. Anyway, baadaye nilishukuru sana, nilipata Chris ulinisukumia kitu pale na nikasema okay, shukran. So Linda,
Karibu sana.
Aje.
Daktari ako hapa na tulikuwa nataka kwenda, lakini dadako akasema kwamba uko njiani unakuja, na tukasema acha tukusubiri. Sasa tuko pande hii. Now yo dadako amesema kwamba kuna kitu nataka kuzungumza na daktari. Sasa daktari ako hapa, mpatie maelezo.
Haya, daktari, mimi nashukuru. Kwa hakika nasema asante, ulinisaidia. Yaliyopita si ndwele, tuyagange yajayo. Kwa kweli pia mimi sikuwa naelewa ilivyokuwa inatendeka. Kwa kweli nilikuwa mbaya kwa dadangu, kwako, nikakuongelesha vibaya vile haifai, nikakosa heshima kwako. Sasa mimi daktari nimekuja tu naomba msamaha, unisamehe. Daktari.
Msamaha, mimi sinanga kinyongo na mtu. Mimi sina shida na sijaona hata makosa kubwa sana umenikosea. Ile kitu yenye mimi nafanya ni kuhakikisha umerudi kwa nafasi yako ama kwa hali yako mzuri, ikuwe ushuhuda kwa mtu mwingine pia. Juu hiyo ni kitu ambaye ilikuwa mumetumiwa kwa boma. Siwezi kukulaumu ati ni wewe. Lakini sasa unaona umerudi kwa hali yako ya kawaida, uko sawa. Hata umeanza kufikiria mambo ya kazi. Ukisikia mtu ameanza kufikiria mambo ya kazi, ujua amepona.
Sahi niko sawa.
Unaona? Safari iko namna gani?
Safari iko, wewe ndo nimekuja uniambie.
Uko ready kabisa kusafiri?
Ya, mimi niko ready, nimejipanga.
Uko unajiamini Kisungu, unajua mahali unaenda hakuna Kiswahili huko.
Ya, najiamini.
Kisungu kabisa ile ya England. Unajua kuna English language na English words. Unaenda kutumia gani? Unaenda kutumia words ama language?
Language.
Language, sio words.
Yeah.
Ongeza hapana, maanguka mtihani.
Kweli.
English ni words ndiye inaunda language. Ama unaweza ongea language bila words?
Na si moja, si bora tu communicate na English information upass.
Hapana.
Si ndio?
Masai wewe unaelewa namna gani? English ya England si ya hapa Kenya.
Na si ndio hiyo, lakini si una bora upass the information ifikie mtu information.
Wewe unakulanga matumbo. Matumbo ya ng'ombe. Unajua kuna MP alitoka hapa Kenya akashindwa kuitisha ugali matumbo kwa hoteli. Wewe unaweza itisha aje? For example umeenda. Aliitisha ugali matumbo kwa hoteli huko ng'ambo, utaitisha namna gani?
Si ugali.
Alisema intestine. Sasa intestine wazungu hawajaisikia kitu inaitwa intestine. Ati ugali intestine. Si kitu rahisi rahisi hivyo. Hata kupanda gari si rahisi rahisi hivyo.
Bring matter ugali and industyle.
Si ndio?
Ugali and intestine.
Wewe ungesemaje kama ni wewe?
Ungesema nini?
Ndio naona mimi siwezi enda huko. Eh? So fanya mazoezi vizuri, usiende utuaibishe.
Haya, bye.
Ama uanze kuonyesha onyesha ati bring me like that ama kama ile. Eh? Kama ile, kama ile. Yaani unatumia sai unajifanya bubu, sasa utafanya aje kazi ukiwa bubu? No, ukiomba kazi ulikuwa tu unaongea vizuri, lakini kufika huko unaanza kutumia sign language. Na sign language yenyewe hauielewi vizuri, ama unaielewa?
Hapana.
So unaenda kubarikiwa.
Amen.
Hata ukisikia wasimu mwenye anatembea bila nguo, ameanza kutafuta nguo, ujua amefanya nini?
Bye.
Amepona. So wewe uko sawa sahi, na ushuhuda iko hivi karibuni unakuja kutoa testimony.
Kweli.
Unless tu maybe kuna kitu unataka usaidiwe haraka haraka kama hii language yenye unaongelea sahi. Ukiona naongelea kitu mtambe inakuanga imenionyesha kuna hitilafu huko mbele upande ya language. Naambiwa pika chai, wewe unapika mboga juu ya communication.
Lakini nitajaribu.
Utajikaza.
Nitajaribu.
Ukiwa na kinga na ukiwa na kibali, hakuna mahali huwezi enda tena. Wasungu tena watafurahia. Unajua wasungu wanafurahia vitu fani fani kama hiyo. Lakini kama hauna kibali, unatipotiwa saa hiyo hiyo. Tena unarudishwa kama maharagwe. Si ati nini, si mchezo. Ukiwa hata kama kuna hitilafu, kuna weak point. Hakuna mtu ana weak point dunia hii.
Yeah, kweli.
Hata mimi mwenyewe niko na weak point yangu, naelewa, najijua. Unaona?
Yeah.
So weak point yako inaweza kuwa funny kwa watu wengine na ikuinue zaidi. Ni kama Embarambamba.
Unaona Embarambamba huyu msanii, huyu mjamaa ni night runner, lakini night runner yake anakimbia mchana. Ukiona hata mahali anaenda kutumbuiza watu, unaona anapanda mahali kwa hema nini, anaanguka nayo, ni kitu fani, lakini watu wengine wanaifanya usiku na wanawaita night runner, hawaruhusiwi, lakini yeye ameruhusiwa juu ni kibali, sasa amekubaliwa.
Usiku.
So weak point yako inaenda kukupea kibali na ikuinue zaidi.
Asante.
Kuna kitu unataka kusaidiwa kwa haraka tu? Juu mimi napendanga kufanya kitu one touch, huwa sibahatishi. Si ati pastor sijui uanze kurukaruka hapa uinue miguu juu, hapana. Mimi tunasungumuza nikutabirie na uende ufanikiwe.
Okay. Sa mi yenye nataka tu ni kazi kama vile nilikuwa nimekuambia. Yeah, so hiyo nikipata mi nitashukuru.
Kazi nimesema unaenda kupata.
Yeah.
Ile kitu uko nayo inafaa usaidiwe ni hasira uko nayo pia. Kukasirika ovyo ovyo, hata mvua ikianza kunyesha unakasirika, unaanza kutusi mvua. Hiyo kitu pia inafaa. Maasai utanikumbusha nimsaidie kabla sijaondoka.
Sawa sawa daktari. Na pia ulikuwa umesema kwamba pia uko na jambo, kuna dadako mtaka kuzungumza.
Kuna kitu nataka kumwambia dadangu.
Wewe huyu.
Samahani dada.
Mwambie uko free.
Dada, mi hapa nakuomba msamaha. Kwa kweli kama mdogo sikufanya vile ilikuwa inafaa. Ulinitumia pesa ya kufanya matumizi nyumbani, kufanya mabadiliko. Ila sijui niseme nini, lakini sikufanya, pesa nikatumia ovyo. Mi nataka tu nisamee, naomba tu unisamee kutoka moyoni kama inawezekana. Na pia kwa boyfriend yako mi naomba unisamee. Haikuwa kwa hiari yangu, mi sijui ilienda aje. Kweli najiona ni mkosefu. Yaani najihisi mimi mwenyewe sina raha, nasikia vibaya. Nasikia nimeaibika. Naomba tu nisamee.
Mi nimekusamee, wala nilikusamee hata wacha saa hizi, nilikusamee kutoka kitambo wakati nilijua sikupenda kwako. Kwa hiyo mimi dadangu sina kinyongo na wewe, niko sawa na tutaishi kama venye tulikuwa tunaishi zamani.
Mimi nitashukuru.
Msalamie ndio tujue msamaha imekubaliwa.
Amuka ndo mudunge kihagi pale. Ah.
Msalamie vizuri tuwai tutoke hapa kama kuna amani.
Mi nikasamee.
Tunataka amani kwanza, alafu mafanikio ifuate.
Haya. Mi nitafurahi sana akisaidiwa aende apate kazi nzuri. Hata mi nitashukuru sana kwa sababu tutakuwa tunasaidiana na mambo mengine.
Na situ
Pia sasa tutakuwa tunasaidiana kusaidia baba. Unajua baba amekuwa ni mzee sasa. Haezi enda kujitafutia kwa sasa.
na huyo andi pia mumsupport pia.
Yeah. Hata mi sina kinyongo naye kabisa.
Unajua
Kama yeye mwenyewe ameamua kubadilika, mi sina kinyongo naye.
zamani mlikuwa mnamupa fare anaenda kuroga. Sasa saa hii nilimwaonya akirudia hiyo uchawi atakuwa wazimu. Na niko
Daktari, mimi kuna kitu nakumbuka tukijuana na wewe kwa mara ya kwanza kwanza. Kuna kitu uliniambia na nikaona ni kitu ambayo ni ya msingi sana. Hii nawaambia nyinyi kama madada na pia naweza nikaambia mafans. Si kwa ubaya but hizi vitu inafanyika na vitu zipo. Unajua kuna watu wanapenda kuignore, wanasema hapana, hiyo vitu
Ni kweli, uchawi ipo, uchawi ipo.
haifanyiki. Uchawi ipo. Unajua wanajua kuna unajua.
Mimi hata ningeomba tu mwenye anapitia vichangamoto kama hizi zangu zenye nimepitia. Kwa kweli huyu daktari ni mtu ambaye anaweza na anakusaidia, anasaidia wanyonge. Kwa sababu ukisema upigane kwa mwili hautaweza. Kwa sababu unajua uchawi upo. Mi kwanza kwetu ulikuwa nyumbani, kwa hiyo uchawi upo. Naamini kweli uchawi upo. Kitambo nilikuwa siamini, lakini kwa kweli kwa sasa mi nimeamini uchawi upo. Kwa hiyo mwenye akona anapitia changamoto kama hizi, unaweza tafuta daktari yuko hapa na atakusaidia.
Yeah. Amen.
najua saa hii unaweza pitia mambo makubwa sana, unafikiria labda ni kawaida, lakini hapana, si kawaida. Kuna mtu anasafiri, anang'ang'ana, anapata passport, anaenda kazi ng'ambo, lakini unapata akipata pesa hivi Shida zinaingia Masai. Mpaka anashindwa atakuja kujisaidia siku gani. Yaani wewe pesa zikiingia shida nazo zinakuwa excess kuliko hiyo pesa umepata. Unaona sasa? Ndio ujue uchawi iko. Hiyo ndio saini ya kwanza ukijua kujua kuna uchawi kwa kazi yako ama kwa maisha yako. Wakati unapata pesa, shida zinaingia. Hiyo pesa na hiyo shida ni ya lazima utume pesa.
Tunaingia.
Si ati kuna shida ingine yenye unaweza assume ama ukanyagie. Unajua kuna shida unaweza kanyagia, lakini kuna shida huwezi kanyagia. Unaambiwa mtu amelazwa kwa hospitali na hawezi saidika kabla hujatuma pesa. Utakataa kutuma? Lazima utatuma. Na ukituma hivi kidogo tu pesa zikiisha ugonjwa inapona. Tena mnakaa wakati unapata mshahara pap, shida zinaingia. Hata kuna mjamaa ako Qatar, jina yake I wish imenipotea. Kama ananipata ni mtu mmoja yao. Shida imekuwa, uchawi imekuwa mingi, midomo ya watu bila kinga hakuna mahali unaweza fanya. Ukiekewa kinga, hata ukienda kazini, hata nani akulaani. Najua sisi Uluyani, mimi ni Mluya. Zamani tulikuwa mtu akitaka kukulaani kama nyanya ama nani ama andi, vile huyu andi yenu anafanya, alikuwa anatuambia kudili na uchawi. For example, ango ama andi anakutolea nguo anataka kukulaani, ati wewe pia unatoa. Sasa utakuwa umeondoa hiyo uchawi. Sasa mtakuwa nyi wote mtakuwa wachawi. Anga atoe nguo, wewe pia utoe, itaonekana familia gani.
Ya wazimu.
Ati anga akitaka kukulaani, akitaka kukutolea nguo, wewe pia unatoa. Wewe unaweza toa, unaweza tolea ango yako nguo. Ati unatoa sasa.
Ngumu.
Hiyo witi inafanyika.
Akiinua matako juu pia unainua.
Akiinua nini juu, wewe pia unainua. Sasa hiyo inakuwa ni drama, na siku hizi watu wako na simu wataweka TikTok. Wataweka TikTok. So kinga ni kitu muhimu sana nyinyi kama familia, na mtakuja kushuhudia na msaidie mwingine hapo nje mwenye haelewi. Ukiona shida zinakuandama, ujue hauna kinga. Hata makanisani siku hizi shida zikiwa mingi sana unaweza fukuzwa kwa kanisa. Juu kila saa, oh pastor niombee, oh sijui nini, oh utaambiwa tafuta kanisa ingi.
Ingine.
Lakini unaweza ekewa kinga, biashara yako uwekee kinga, kazi yako uwekee kinga. Kanisani ni kuomba Mungu na kushukuru. Sio kila siku wewe tu ndio unainuanga mikono tu juu niombee. Nani hata itaonekana picha, basi utachoka.
Mm.
Utasunguka kwa makanisa mpaka uchoke, useme hii kanisa hata hainisaidii. Na ama leo uko Katoliki, kesho unaenda hii ya kurukaruka hii, wewe unaenda gani?
Catholic.
Sasa chunga sana. Chunga sana.
Nini tena?
Kwa nini tena daktari?
Hizo shida. Ndio
Kwani Catholic si kanisa jamani? Si ni kanisa. Si bora sisi zote tunaomba Mungu.
ni kanisa, lakini shida zikiwa mingi utakufukuzwa kwa kanisa. Kinga ni kitu itakusaidia.
Ni kweli ni kweli, lakini ndio maana naambia mafanzi wa Masai, daktari, yani daktari yuko hapa kinoma yani.
Ukiekewa kinga.
Kwa kweli mi nashukuru sana. Mm.
Sawa.
Naweza kuwekea kinga hata ukiwa mbali. Kitu ya maana tu ndakuitisha picha na majina. Na kuwekea kinga pale. Juu kuna mtu alisafiri bila kujua.
Mm.
Anaenda fika huko shida zinakuwa mingi excess kuliko hata venye angerudi Kenya.
Yeah.
Masai.
Yes.
Kama kuna niko na watu kadhaa walikuwa wananisumbua ati unaweza wekea kinga mtu akiwa mbali. Mimi nawekea mtu kinga akiwa hata wapi. As long as ako na smartphone. Kama mimi mwenyewe niko hapa na sikosa smartphone na niko TikTok. Niko TikTok. Ukinitafuta hata kwa kaseti utaniona.
Sawa sawa. Mi daktari, kitu ambacho nilikuwa nataka kusema ya kwamba kuna siku ulikuja ukaniambia tujaribu kuepukana sana kupeana cash. Kama mtu labda amekuitisha msaada mahali, mtumie pesa kwa simu, sababu ya simu hataenda kuifanyia ile maneno. Sasa uliona kama juzi ile pesa ulipatia ule andi yako, alikuwa ameikunja kunja akaenda kuipeleka mahali.
Eh, mi hata nilishangaa sana ya.
Sasa daktari alisema kwamba
Unasaidia mtu, alafu mtu anakwambia ana fare, alafu kumbe si fair. Anatafuta tu hiyo pesa aende akafanyie kitu ingine.
sasa ndio maana daktari alisema kwamba to avoid sana kupatia na cash kwa mkono one on one.
Yaani kwa kweli,
Jamani, mimi nashukuru sana sababu daktari amefanya mambo yake.
Na daktari mtu wa kusamehe, daktari mtu wa kutengeneza, daktari ni mtu wa kufanya kila familia simame. Na mimi nashukuru sana kwa mafans wangu ambao wanaendelea kunifuatilia ile story ya Linda, story ya Mwende pamoja na baba. Baba isipokuwa alienda nyumbani kidogo kufanya mambo yake, lakini bado hajarudi. Lakini nikasema siwezi acha kufanya mambo yangu moja mbili sababu baba hayuko. Nikasema tuendelea kufanya kazi pamoja na nihakikishe kwamba kila kitu imepatikana. Till next time jamani, mimi nawapenda sana. Shukrani.